Ahlan wa sahlan wa marhaban, hujambo na karibu katika makala bambam ya kusoma kwa kina. Jina langu ni Mdarisi Geoffrey Echakara. Katika kipindi hiki ninaangazia uchambuzi wa sehemu ya kwanza na onyesho la kwanza katika tamthilia ya Wema Hauozi. Onyesho la kwanza. Katika onyesho la kwanza, mandhari ni nyumbani kwa Mabula na wakati wa alasiri. Wahusika katika onyesho la kwanza ni Mabula na Mishi. Na tuzamie katika mtiririko wa matukio, yaani msuko. Onyesho la kwanza linaanza wakati wa alasiri. Mabula anaonekana amelala kwenye sofa nzee baada ya kutoka ulevini. Nazo kelele za watoto wanaoimba wimbo wa ukuti ukuti zinasikika na zinamwamsha kutoka usingizini. Anakasirishwa na sauti za watoto. Baada ya kuamka, Mabula anajizungumzia kwa muda kuhusu haja ya kuwa na utulivu. Mabula baadaye anamwita mkewe Mishi. Wanaanza kujibizana kwa ukali. Kisha Mabula anasikika akilalamika kuwa hapati makaribisho nyumbani kama kitambo. Mishi naye kwa upande mwingine analalamikia hali yake ya kufanya kazi zote huku nyumbani mmewe hamsaidii asilani. Mishi anamwambia mmewe kufanya jaribio la kusimama kwa mguu mmoja ili aone iwapo si mlevi. Mabula anashindwa. Mabula anasisitiza kuwa kuna haja ya mkewe kuwaelekeza watoto vilivyo. Mwisho onyesho linaisha pale ambapo Mabula anamwambia Mishi aondoke. Naam, na tuangazie baadhi ya maudhui yanayoangaziwa katika sehemu ya kwanza, onyesho la kwanza katika tamthilia hii ya Wema Hauozi. Maudhui yanayojitokeza wazi katika onyesho hili la kwanza ni umaskini. Naam, umaskini ni nini? Ni hali ya kutojikimu kimaisha. Na je, umaskini unadhihirika vipi katika tamthilia hii na katika onyesho hili la kwanza? Kwanza, Mabula anaonekana amelala juu ya sofa kuukuu. Hii ni kutokana na ukurasa wa kwanza. Pili, wanakosa hata mwiko wa kupikia kulingana na ukurasa wa 6. Maudhui ya pili, ubabe dume. Ubabe dume ni hali ya wanaume kujiona bora kuliko wanawake. Ubabe dume pia huitwa mfumo dume. Ubabe dume unadhihirika wazi katika tamthilia hii kwa njia zifuatazo. Kwanza, Mabula anapomwita Mishi kwa ukali kama mtoto kulingana na ukurasa wa pili. Ubabe dume unadhihirika pale Mabula anapotaka kufanyiwa kila kitu na mkewe kulingana na ukurasa wa 4. Maudhui mengine ni malezi. Na je, malezi ni nini? Malezi ni namna ya kuwalea na kuwaelekeza watoto. Naam, malezi yanadhihirika vipi katika tamthilia hii? Mabula anaamini fika kuwa kazi ya kuwaelekeza na kuwaongoza watoto ni kazi ya kike. Tunazamia mada ya wahusika na sifa zao katika tamthilia hii. Je, wahusika ambao wanatambulishwa hapa ni kina nani? Kwanza tunaye mhusika wa kwanza aitwaye Mabula. Mabula ni mumewe Mishi, pia ni baba yake Dama. Sifa za Mabula ni mbabe dume, Kwanza, anadhihirisha ubabe dume anapowadhalilisha wanawake kwa kuwalinganisha na watoto. Pili, anataka kufanyiwa kila kitu na mwanamke kulingana na ukurasa wa pili. Sifa ya pili ya Mabula. Mabula ni msomi. Kutokana na mazungumzo yake anaonekana kuwa mtu aliye na kisomo cha juu. Anasema, it's just a matter of time, na mimi nitakuwa where I belong, kulingana na ukurasa wa 6. Sifa ya tatu, mwenye matumaini. Anasema it's just a matter of time, na mimi nitakuwa where I belong, kulingana na ukurasa huo huo ambao nimeutaja wa 6. Mabula ni mwenye hamaki, yaani mwenye hasira. Anakasirika anapokuwa katika mazungumzo na mke wake Mishi, ukurasa wa 9. Na tuangazie sasa sifa za muhusika wa pili katika onyesho hili la kwanza aitwaye Mishi. Kwanza, Mishi ni mkewe Mabula, pia ni mama yake Dama. Sifa ya kwanza ya Mishi ni mtiifu. Utiifu wa Mishi unadhihirika anapoitwa na mmewe na anaitika kwa haraka huku akisema abe, kulingana na ukurasa wa pili. Sifa ya pili ya Mishi ni mwenye mapenzi ya dhati. Mishi anamshika mmewe anapokaribia kuanguka, kulingana na ukurasa wa 5. Sifa ya tatu ni mtetezi. Anawatetea watoto wanapokashifiwa na mmewe Mabula. Huo ndio mwisho wa wahusika na sifa zao. Mwisho kabisa, na tuzamie mbinu za lugha ambazo zimetumika katika onyesho hili la kwanza na sehemu ya kwanza. Kwanza, kuna mbinu ya lugha iitwayo uzungumzi nafsia. Uzungumzi nafsia. Mabula anaonekana akijizungumzia. Anasema hata mtu anapohitaji ukimya hawezi kupata, kulingana na ukurasa wa kwanza. Pili, matumizi ya nyimbo. Watoto wanasikika wakiimba wimbo wa ukuti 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 wa mnazi. Mbinu nyingine ya lugha ni methali. Zipo methali kadha wa kadha ambazo zimetumika katika onyesho hili la kwanza. Kwanza kabisa ipo methali inayosema aliye na macho haambiwi tazama, kulingana na ukurasa wa 3. Pili, mwanzo wa ngoma ni lele. Methali hiyo inapatikana katika ukurasa wa 7. Methali nyingine ni mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu mchungu, ukurasa wa 8. Kupo kuchanganya ndimi. Kulingana na ukurasa wa 4 lipo neno lecture ambalo ni la Kiingereza. Ukurasa wa 6 upo neno level. Maneno mengine ya Kiingereza ambayo yanapatikana katika kitabu hiki ni prefect games, prefect au music prefect, na maneno hayo yanapatikana katika ukurasa wa 7. Mwisho wa mifano ya kuchanganya ndimi ni sentensi au kauli yake Mabula ambayo anasema it's just a matter of time, na mimi nitakuwa where I belong, kulingana na ukurasa wa 6. Nidhaa imetumika katika onyesho la kwanza, sehemu ya kwanza. Neno la Kiswahili ambalo linasema ala, kutokana na ukurasa wa 4. Mbinu nyingine ya lugha ambayo imetumika ni stihizai. Stihizai ni hali ya kumfanyia mtu mzaha, dharau au kejeli. Mishi anacheka kicheko kirefu cha stihizai, ukurasa wa 6.
Mbinu nyingine ya lugha ambayo imetumika ni nahau. Neno kupiga maji limetumika maana kulewa, kutokana na ukurasa wa 5. Mwisho kabisa, mbinu ya lugha ya mwisho ambayo imetumika katika tamthilia hii ni mdokezo. Mdokezo ni mbinu ya kauli kuachwa bila kumaliziwa. Kwa mfano katika tamthilia hii kama vile ku kutokana na ukurasa wa 6. Hadi wakati mwingine, nimekuwa mwalimu wako Bwana Geoffrey Echakara. Kwa heri.